Asante, tutamatishe. Babu Duni, tuna mengi ya kuzungumza na wewe, lakini hatuwezi kuyamaliza kwa kipindi kimoja.
Naam.
Sasa umeshiriki serikalini, lakini umeshiriki katika kuanzishwa chama maarufu cha siasa nchini Tanzania. Umekaa katika nyadhifa mbalimbali, umeona mengi, umeona watawala wengi. Tuna awamu hii ya nane, awamu ya nane ambayo imejipambanua kuja manake neema kwa wananchi. Ni miaka 4 hii ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, mabadiliko na utawala wake na miradi na uwekezaji ambao unafanywa, wewe kama mzoefu unauonaje?
Nisingependa kuanza ajenda mpya,
Naam.
lakini kwa ufupi tu ni kwamba watu hawali majengo, watu hawali barabara. Kama ni hivyo, kina Mandela wasingepigana kule.
Naam.
Hakuna nchi iliyokuwa imeendelea kwa vitu kama Afrika ya Kusini,
Naam.
mpaka nyuklia bomu wanazo. Kwa nini waliendelea kupigana vita mpaka wakawaondoa kaburu? Ni kwa sababu hawalikuwa hawathamini ubinadamu wao na shida zao. Mimi nimekaa serikalini miaka yote nilokaa, watu wa Zanzibar tatizo lao kubwa ni njaa. Hussein asingejenga chochote, yangekuwa maisha ya watu ni mazuri, hawabaguliwi, wanakubalika kwamba ni sehemu ya jamii hii, basi kungekuwa hakuna haja hata chama. Kwa hivyo majengo atajenga, hospitali atajenga, barabara atajenga, tuna appreciate. The question ni kwamba sisi hatujawahi kufurahia maisha ya kila siku, maisha ya wananchi magumu.